Nikukaribishe tena tunapoenda kwenye somo la sita, tukienda kuzungumzia kipengele cha nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani, tukiwa tumekwisha kuangalia nafsi ya pili na nafsi ya tatu, tukaona vile shetani ambavyo alipokuja duniani amejaribu kutengeneza utatu wake ili wanadamu wote waweze kujikuta wamenaswa katika hizi njia tatu tu, lakini ni njia maelfu ndani yake, na ni wachache wanaofahamu hilo, na ni baada ya kujifunza ukuu wake. Sasa leo tunaenda kuangalia njia ya kwanza kabisa, maana tulianzia ya pili na ya tatu. Tunaenda kuangalia nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani ambayo ni joka. Kwenye kitabu cha Ufunuo 16 10 na 13 inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka wa kwanza, na katika kinywa cha yule mnyama tulienda tulimwona ni nani, na katika kinywa cha nabii wa uongo tukamwona ni nani anahusika na nani, na taasisi zote za kidini tumeziona. Na leo tunaenda kuangalia ni taasisi zipi ambazo zinatajwa katika nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani ambao unaitwa nafsi ya joka. Fuatana nami tunapoenda kuangalia nini maana ya joka. Ufunuo 12:9 unatuambia nini maana ya joka, na tulisoma mwanzo. Naomba nikusomee tena. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na nani na Shetani. Kwa hiyo nafsi ya kwanza kabisa katika utatu huu ambao unadhihirisha uungu wa shetani ni joka ambaye ni shetani mwenyewe, na nafsi ya pili ni mnyama ambayo ni taasisi ya kidini inayodili na masuala ya kusamehe dhambi, na nafsi ya tatu ni nabii wa uongo, tukazungumzia ni Uprotestanti ulioanguka ambao kazi yake ni kufanya miujiza miujiza tu, lakini ni Uprotestanti na unajifanya kumtaja Yesu Kristo, lakini maandiko matakatifu hayafuatwi, kweli za Biblia hazifuatwi, watu wanafundishwa vitu vya ovyo ambao ni mafundisho yametoka huko magharibi huko. Lakini sikia nikwambie kitu kimoja ambacho tunaenda kukiangalia sasa hivi. Joka ni nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani. Naye joka ni nani? Ni shetani. Sasa inazungumzia nini? Hii ni nafsi ya kwanza ambayo inajumlisha ushetani wote pamoja na upagani na upinga Kristo. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wapagani wote wanaingia kwenye nafsi hii ya ngapi? Ya kwanza ya joka, yani ya shetani mwenyewe. Lakini pia wapinga Kristo wote wanaingia kwenye nafsi ya kwanza ya nani? Ya shetani mwenyewe. Lakini pia sio hivyo tu, hata waganga wa kienyeji si ndio wapagani hao wenyewe. Lakini pia tunataka tudhihirishe hiyo pia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kuangalia, je, upinga Kristo ni nini? Tujue wapinga Kristo ni watu wa aina gani? Wapinga Kristo ni watu wa aina gani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:21 hadi 23, ili tutambue. Tumeshatambua kwamba wapagani pia wamo kwenye nafsi ya kwanza ya nini? Ya joka. Kwa hiyo wewe kuwa mpagani sio kwamba umeepuka sana. Haujaepuka chochote. Kitendo cha wewe kuwa mpagani usiokuwa na dini yoyote, bado wewe na wewe ni manganyale, na wewe umo mule mule, bado na wewe umo mule mule, maana shetani bado ni wako. Kumbuka tulipoanza somo letu mwanzoni, tuliona kwamba wale malaika waliokuwa hawana misimamo, Mungu alisema sitaki kukaa na nyinyi, ondokeni. Na wewe utakuwa huna msimamo, maana hutaki kwenda wapi? Kanisani. Kwa hiyo wapagani wote wako kwenye nafsi ya kwanza ya joka, yaani nafsi ya uungu wa shetani ambaye ni shetani nani mwenyewe. Lakini wengine ni wapinga Kristo. Wapinga Kristo wote wako kwenye nafsi ya kwanza ya nani? Ya shetani, yaani ya uungu wa shetani ambao ni joka. Sasa ni wakina nani hao? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:21 hadi 23. Biblia inasema hivi, 2:21 anasema, sikuwaandikia ninyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Paulo Yohana anasema hakutuandikia kwa sababu hatuijui, ila tunaijua na kwamba kwetu hakuna uongo wowote. 22 anasema, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni nani? Yesu ni Kristo. Yeye anayekana Yesu ni Kristo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni mwongo. Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba nani? Baba pia. Sasa kumbe mpinga Kristo ni mtu yoyote ambaye Anakana Yesu Kristo siye mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kuna madhehebu mengine yanakana kabisa kwamba Yesu siye mwana wa nani? Wa Mungu. Wote hao ni wapinga Kristo, wanakaa kwenye nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani ambao unaitwa nini? Joka. Kwa hiyo wewe tafuta taasisi gani ya kidini ambayo inakataa kwamba Mungu hanaga mwana. Wanasema Mungu hana mwana wakati maandiko anasema Mungu ana nini? Ana mwana. Kwa hiyo yeyote anayekana kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, basi anamkana Mungu, na kwa lugha hiyo huyo ni mpinga nini? Ni mpinga Kristo. Na wapinga Kristo wote wanakaa kwenye nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani, yaani joka au shetani mwenyewe. Lakini pia kuna madhehebu mengine anasema kwamba ni ya Kikristo, yanakataa kwamba hakuna utatu mtakatifu. Kwa hiyo hakunaga cha Mungu Baba wala Mungu Mwana wala Mungu nani. Na kwa lugha hiyo na wenyewe ni wapinga Kristo, japokuwa wanamtaja Kristo kuwa ni Bwana wao. Na wenyewe wote hao wanakaa kwenye nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani, yaani nini? Yaani joka. Kwa lugha hiyo sasa, wanadamu tunajikuta tuko kwenye chaini ya ajabu ambapo tunakosa pa kukimbilia. Yaani hata wewe unaweza ukaniuliza swali, sasa mheshimiwa, mbona kama naona madhehebu yote yamo kwenye huo mfumo wa kishetani sasa mimi niende wapi sasa? Umesema nikiwa mpagani na mimi nitakuwa manganyare, na mimi ni wale wale. Na umesema kwamba tukienda kwenye Protestanti, sijui tena kuna Protestanti ulioanguka. Ni kwamba upo Protestanti ulioanguka na Uprotestanti uliofanyaje, uliosimama. Tafuta dhehebu ambalo linafuata kweli ya maandiko ya Mungu, hilo utalipata, na hilo ndio haliko katika madhehebu mengine yote. Lakini madhehebu mengine yote nimeyataja humu, na yale yote ambayo hayamjui Yesu Kristo, yote haya yako kwenye nafsi ya kwanza ya nani? Ya joka, yani nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani ambao unaitwa nini? Joka. Kwa hiyo wapagani wote na wale wote ambao hawamjui Yesu Kristo na wote wanaompinga Yesu Kristo kama sio mwana wa Mungu au sio Mungu, wote wale ni wapinga Kristo. Na kama ni wapinga Kristo, wako kwenye nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani, yani joka. Sikia nikwambie kitu, shetani hana mchezo na mwanadamu. Wakati Biblia inasema kwamba ameshuka duniani mwenye ghadhabu nyingi, haikuwa inatania au haikuwa inajaribu kutudanganya, lakini ilikuwa inajaribu kutuambia ukweli. Shetani ana ghadhabu nyingi. Nataka nikwambie kwamba shetani kwa huu muungano wa utatu mtakafujo, wanadamu wote wamekalishwa, sio serikali za kidunia zimekalishwa. Maana huko tunakoelekea serikali na dini zitakuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo hata sasa serikali za kidunia na dini ni kama ziko mbali, lakini zitakuja kuwa kitu hiki kimoja. Kwa hata serikali za kidunia, na utaona kwamba kuna madhehebu mengine ya kishetani kabisa. Wengine wanakuambia oh, Freemason ni dhehebu la kishetani. Yeye kama ni la kishetani ni hivyo. Kwa maana yake shetani amejaribu kufanya utaratibu, anatuletea na madhehebu mengine ambayo kabisa automatically tujue kwamba hili ni la shetani, ili kwamba tushinda kutambua hata yale ya Kikristo kumbe yanamwabudu shetani bila kujua. Na ndiyo sababu nikakwambiaje, hebu ichunguze ibada ya kanisa lako ikoje? Maana shetani alikuwa ni mkuu wa ibada mbinguni. Kwa hiyo anajua ni jinsi gani Mungu anaabudiwa. Na makanisa haya ya Protestanti ulioanguka ndiyo yanaweka na bendi ndani ya kanisa. Michezo kabisa na disco ya Yesu humo inapigwa. Vitu kama hivyo. Lakini ukiwaambia wao vinawafurahisha kwa sababu vinasisimua mwili. Na nimekwambia kwamba katika huu uungu mtatu wa huyu shetani, yani huu uungu utatu wa kwake shetani, yani joka, mnyama pamoja na nabii wa uongo, ndimo ambamo wanadamu tunajikuta tumo. Tunaendelea na somo letu, tuko katika nafsi ya kwanza ya joka, na tumeona kwamba wapinga Kristo wote ni madhehebu yale yote ambayo hayakiri Yesu Kristo kama mwana wa Mungu au ni Mungu, lakini pia na yale ambayo madhehebu yote ambayo hayakiri kwamba kuna uwepo wa utatu mtakatifu. Yote haya ni wapinga Kristo kwa mujibu wa maandiko ya kitabu cha Yohana. Yote haya ni wapinga Kristo, na kwa hivyo wamo kwenye nafsi ya kwanza ya joka, wakitukuza na kumsifu shetani bila kujua. Kwa hiyo hii nafsi ya tatu ya kwanza ya joka, ambaye ndiyo nafsi ya kwanza ya uungu wa shetani, zinaingia taasisi za kidini ambazo hazikubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia hazikubali Yesu Mungu ana utatu mtakatifu. Taasisi zote hizo zinaingia hapo. Wapagani wote wanaingia kwenye nafsi hiyo ya joka au shetani, wakiendelea kumtukuza shetani bila kujua. Kwa hiyo kuwa mpagani haina maana ya kwamba umekimbia wala una afadhali. Lakini pia Taasisi hizi, lakini pia hii nafsi ya joka pia ni habari za makanisa ambayo wanasema Mungu hata wengine wanakataa uwezo wa Roho Mtakatifu na kusema kwamba Roho Mtakatifu hana nguvu yoyote na kwamba hiyo ni nguvu tu, kwa maana Mungu ni mmoja na hivyo hawezi akawa amegawanyika katika hizo nafsi kuu tatu. Sikia nikwambie kitu. Kwa nini kitabu cha Ufunuo sura ya 16 kikasema kwamba ni roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura? Naomba nimalizie tu hapo, alafu tutafuatia somo linalofuatia ambao tutaenda kuangalia hatima hizo roho tatu za uchafu, yani huo muungano wa hatima yake ni ipi. Hapo tutagusa vitu nyeti kidogo, alafu baadaye tutakwisha kumaliza mfululizo wa masomo yetu. Sikia, kwa nini nasema ni roho tatu za uchafu tena zinafanana na vyura? Anaposema zinafanana na vyura humaanisha nini? Ni roho tatu za uchafu ambao zinafanana na vyura. Kwa nini? Hii humaanisha kwamba ni mafundisho ya uongo. Kwa hiyo hizi taasisi hizi ambazo zinagawanyika kuingia katika mnyama, yani taasisi ya kidini ambayo inasamehe dhambi, lakini pia nabii wa uongo Protestant ulioanguka, lakini pia taasisi ya nafsi ya joka ambayo kimsingi ni upagani pamoja na dini ambazo hazikiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hizi zote zina mafundisho ambayo ni ya uongo, na ndio sababu anasema kwamba akaona roho tatu za uchafu, maana zina mafundisho ya uongo, kulenga kufundisha mafundisho ya uongo. Yako mafundisho mengi ya uongo, kufundisha kwamba mtu akifa hafi anaenda mbinguni, pia ni mafundisho yanayolenga huko, kufundisha kwamba kuna unyakuo, ni mafundisho ambayo yako kule yanayofundisha, lakini pia kufundisha yako mafundisho mengi kwamba kuna siku ya kuzaliwa kwa Yesu, kwamba kuna Christmas, Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wowote ule. Hiyo pia ni mafundisho ambayo ni ya uongo. Yako mengi mafundisho ya uongo ambayo yanaingizwa ndani ya kanisa, lakini pia kuifanya Jumapili kama siku ya ibada kuu ni mafundisho ya uongo ambayo kwenye Biblia yapo. Lakini habari njema ni hii kwamba ili uweze kupona katika milango hii mitatu ni wewe tu kuamua kuifuata Biblia. Maana dunia yote hii kila mtu ana dhehebu lake. Kuna wengine wana dhehebu la Msambwa. Misambwa na yenyewe hao wote ni wapagani, wako kwenye grupu la kwanza la shetani. Kwa hiyo wote hao ni kwa shetani, wanamwabudu bila kujua. Lakini ukisema wewe Mprotestant, sasa jiulize ni Mprotestant wa aina gani? Je, ni ulioanguka? Na kama ni umeanguka, maana yake ni kwamba unamwabudu shetani bila kufanyaje? Bila kujua. Wakati wewe unajua unamwabudu Mungu wa mbinguni, na hata mibaraka, kwa kuwa Mungu na yeye hana choyo, anatoa mibaraka kwa watu wote. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anakuwa anafungua nuru kwa kila mmoja, kidogo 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 kidogo. Wakati anapokuletea nuru yake ikajaa ukaielewa, ni wakati wa kufanya maamuzi. Ni uende wapi? Maandiko matakatifu yako wazi. Watakatifu wa Mungu ni wale wanaoshika amri 10 za Mungu zote na kuwa na imani ya Yesu, na hapo ndipo palipo na usalama. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni hii, tumeshaona joka ni shetani, lakini 12 Ufunuo 17 nasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo shetani malengo yake yote ni kuwafanya wanadamu wote wamwabudu na wazikatae amri za Mungu kama yeye alivyozikataa kule mbinguni. Lakini sasa wale ambao watabaki wakiwa salama wakizishika amri za Mungu, kuna ahadi ya shetani kwamba atawakasirikia, na anapowakasirikia anafanya vita, na ndicho ambacho kinaenda kuupata ulimwengu muda sio mrefu, na wewe utakishuhudia mtazamaji wangu, ikiwa Mungu atakuruhusu. Lakini habari njema ni kwamba kubali kufuata maandiko matakatifu, maana shetani kategesha mitego mikubwa sana ili aendelee kupata utukufu wa kuabudiwa hapa duniani, maana anajua kwamba baada ya dunia hii hataabudiwa tena, maana atakufa. Lakini habari njema ni kwamba ni bora usikubali kufa naye, maana Mungu yuko tayari kuangamiza dhambi popote pale ilipo, na dhambi ikiwa ndani ya mtu sharti yule mtu afe, maana Mungu ni moto ulao dhambi. Nami nakualika siku ya leo kwamba kubali kumfuata Yesu Kristo, maana yeye alikufa msalabani kwa ajili yako ili umshinde shetani, tena kwa maarifa ya maandiko matakatifu. Usikubali kushadadia miujiza ovyo ovyo, maana miujiza muda mwingine inapoteza na sio muda mwingine inapoteza, maana hiyo ndio mipango ya shetani, kutumia miujiza sana ili watu waweze kufanyaje, waweze kukamatwa sana. Lakini nataka nikupe habari njema ni kwamba maandiko matakatifu yako wazi, ikiwa utakubali kuyafuata, Mungu atakuonyesha njia nao utaujua ukweli. Uprotestanti huko mwingi, lakini ni mwingi umeanguka, ila huko Protestanti ambao ulisimama, ambao umesimama mpaka sasa na unaishika maandiko matakatifu kama jinsi yalivyo. Nikukaribisha katika somo linalofuatia ambapo tutaenda kuangalia hatima ya huu muungano wa utatu wa uungu wa shetani utaishia wapi? Nini kitatengenezwa?